Kwa jina naitwa Rehema Kilungi, ni afisa lishe wa jiji la Tanga. Kwa siku ya leo niko hapa shule ya msingi Ummy Mwalimu iliyopo kata ya Maweni, na lengo la ujio huu tumekuja katika shule hii kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya afya na lishe, ili kuhakikisha basi watoto hawa wanapata mlo kamili wanapokuwa shuleni, ili kuweza basi kuwakizi katika ufaulu wao wa masomo. Na leo nimepata nafasi ya kukutana na wazazi mbalimbali, lakini baadhi ya viongozi wa shule ikiwemo walimu wakuu, mwenyeviti wa mitaa, mheshimiwa diwani wa eneo hili, lakini pia na mwenyekiti wa mtaa huu, na kuweza kuzungumza nao mawili matatu sambamba na wananchi na kutoa elimu ya lishe kwa ujumla, elimu ya makundi sita ya chakula, ili basi kumwezesha mtoto anapokuwa shuleni kuweza kufanikisha mlo ambao una makundi sita ya chakula ambayo itamsaidia sasa katika kumjenga kimwili na kiakili na kumwezesha kuweza kufaulu. Lakini sambamba na hilo pia tumeshirikiana na wenzetu wa upande wa afya, daktari wa meno, basi kuhakikisha watoto afya zao zinakuwa sawa. Daktari wa meno amehakikisha ametoa huduma pia ya kuchunguza watoto, kuchunguza meno kwa watoto, ili basi kuweza kuwawezesha watoto hawa waweze kukua vizuri. Katika shule hii kikubwa cha kufurahisha, tumeona watoto wanapata mlo, tena wanapata asubuhi wanakunywa uji, lakini pia wanapata na chakula cha mchana. Na kizuri zaidi chakula hicho, angalau kuna baadhi ya maeneo ya shule katika eneo letu la jiji la Tanga wanatoa tu mlo mmoja uji, lakini katika shule ya msingi tunashukuru uongozi wa shule, uongozi wa kata kwa kushirikiana na diwani na wananchi kwa ujumla, watoto wanaweza kupata uji, lakini pia wanaweza kupata chakula cha mchana. Lakini chakula cha mchana hicho wengine wanatoaga tu wali na maharage, lakini tumeshuhudia hawa wanapata na mboga za majani, lakini pia kuna baadhi ya siku wanapatiwa na matunda, lakini pia kuna baadhi ya siku wanapikiwa makande. Kwa hiyo kuna mchanganyiko, siku nyingine wanakula wali, siku nyingine wanakula makande. Kwa hiyo sasa sisi tumeshukuru na tumesisitiza kwa wazazi wa eneo hili, walezi pamoja na uongozi mzima wa eneo hili, basi kwa sababu shule hii ndio imeanza jitihada katika wakati wa awali kabisa kwamba shule inaanza, kwa sababu mpaka sasa ina mpaka darasa la tatu, basi wakazane kuwashawishi wazazi ili kampeni ya utoaji wa chakula shuleni iendelee kuwa endelevu, isifike mahala wakakata tamaa. Kwa sababu wakakata tamaa, kama programu ikishaondoka kuja kuirudisha tutatumia nguvu kubwa sana kuwashawishi tena wazazi kuweza kuchangia chakula shuleni. Kwa hiyo tumewasisitiza sana sana waendelee kutia jitihada, kutia nguvu na uongozi wa eneo hili kuweza basi zoezi hili la utoaji wa chakula shuleni liwe endelevu kadri siku zinavyozidi kwenda, liwe endelevu miaka na miaka, ili basi kuweza kupata matokeo bora, kwa sababu tunaamini kwamba watoto hawa kwa sababu wanapata chakula shuleni, na tumeongea na wazazi kuhusu mlo kamili kwamba wazazi na walimu wakishirikiana itasaidia hata katika ule muda wa kufika darasa la saba. Tunaamini kupitia hili matokeo ya watoto haya yatakuwa mazuri, ufaulu utakuwa mkubwa.
Mimi ni Dr. Salome Mbonea, ni tabibu wa kinywa na meno Ngamiani. Nimeshirikiana na shirika binafsi linaitwa Miracle Corner Tanzania kuhusu masuala ya elimu kinga ya madhara na ugonjwa wa kinywa na meno. Leo nipo shule ya msingi Ummy Mwalimu, kata ya Maweni. Nimeungana na watu wa lishe. Nimeungana nao kwa sababu lishe na afya ya kinywa na meno vina uhusiano. Kupata lishe bora, vyakula hivyo vinapitia mdomoni kwetu, na pia kuna vyakula vingine hatarishi kwa kinywa chetu. Tumegusia zaidi swala la kupiga mswaki kwa kutumia dawa ya meno yenye madini ya fluoride. Sio fluoride tu, ni fluoride yenye viwango. Hivyo ninashauri mwananchi yote anapoenda kununua dawa ya mswaki, dawa ya meno, aangalie kiwango cha madini ya fluoride. Tunahitaji hayo madini ya fluoride kuimarisha meno yetu. Kwa watu wazima ni 1400 mpaka 1500 na kwa watoto ni 900 mpaka 1000 ppm. Tuzingatie hilo.
Kwa majina naitwa Fatna Bakari Ibrahimu, ni mtendaji wa kata ya Maweni. Tuko hapa shule ya msingi Ummy Mwalimu. Siku ya leo tumefanya mambo mawili. Tumetoa elimu ya lishe, lakini pia tumetoa elimu ya kinywa na meno. Wananchi wamepata elimu ya lishe pamoja na afya ya kinywa na meno. Lakini katika shule hii wanafunzi wanapata milo miwili. Asubuhi saa 4 wanapata uji na saa hizi mchana wamepata chakula cha mchana ambapo wamekula wali, maharage, mboga za majani na matunda. Shule hii ina kuanzia darasa la awali mpaka darasa la tatu.
Kwa hiyo tunategemea kwamba shule hii itaendelea na utaratibu huu wa watoto kupata lishe asubuhi na mchana na jioni kwenda kupata majumbani kwao kwa kipindi chote watakachokuwepo hapa shuleni. Shule za kata ya Maweni, shule zote zinatoa chakula, japo si zote ambazo zinatoa na chakula cha mchana, lakini asilimia kubwa zote zinatoa uji asubuhi saa 4. Tunatoa wito kwa wazazi, tunaendelea kuhamasisha waone umuhimu wa kuwapatia watoto chakula wawapo shuleni, kwa sababu tunajua bila mtoto kula sio rahisi kuweza kuyaelewa masomo. Hivyo tunasisitiza kwamba wazazi wote waendelee kutoa michango kwa ajili ya watoto kupata chakula shuleni ili kuweza kuwasaidia kuboresha ufaulu wao.
Kwa jina naitwa Isa Sharif Makame, mkazi hapa Kange Mkurumuzi, na ni makamu mwenyekiti wa shule ya msingi Ummy Mwalimu. Na nashukuru kwamba katika ujio huu uliokuja wao wageni wetu wanaohusiana masuala ya lishe pamoja na afya, wametupa elimu kubwa sana, hususan kwenye swala zima la lishe, kwa sababu asilimia kubwa tuliokuwa hapa ilikuwa hatujui kuna aina ngapi za makundi ya vyakula. Hilo kwa upande wetu limeweza kutuwezesha na kuweza kujua kwamba makundi ya aina ngapi yaliokuwepo ya chakula, na tumeweza kufahamu umuhimu wake katika mwili wa mwanadamu na ubora wake. La pili ilikuwa ni swala la kuhusu kwenye swala la afya ya kinywa cha meno. Asilimia kubwa ilikuwa wengi hatujui utaratibu gani wa kuweza kukiandaa kinywa cha meno katika usafishaji wake, upigaji wake wa mswaki ule. Tumezoea tu kupiga kienyeji, lakini kumbe kuna utaratibu wake. Kuna aina kama saba mwalimu alivyokuwa ameeleza za jinsi ya kuweza kusafisha kile kinywa cha meno, na ametufahamisha kwa vitendo na tumeweza kuona na tumeweza kujua hizo aina saba ziko vipi.
Kwa jina naitwa Teresia Damian Mlingula. Ni mzazi wa mwanafunzi ambaye anasoma Ummy Mwalimu hapa, pia ni kiongozi wa UWAWA. Darasa la leo mimi nimejifunza kitu ambacho nimejifunza zaidi kuhusu kinywa na meno, ambapo madaktari wamekuja kutufundisha hapa. Ni kweli mimi nilikuwa sijui jinsi hata ya kupiga mswaki. Kwa sababu nilikuwa nasugua tu hapa usoni, imeisha, nasukutua, naondoka, imeisha, maji natema. Kumbe ile dawa inayobaki kinywani kwangu inanisaidia kuimarisha gamba la meno. Mimi nilikuwa tunasukutua tena mara nyingi na mwaga maji mengi, kinywa kinabaki hakina hata chochote. Kumbe ile dawa inakuwa ina dawa ambayo inakomaza meno yangu. Kwa hiyo nimeshalichukua, nitaenda kufundisha familia yangu pamoja na majirani, na hata kama akisema nije wafundishe watoto kwa ajili ya kinywa na meno na kuwakataza kula vitu vyenye sukari nyingi.
Kwa jina naitwa Octavian Norasco Gumbo, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii au CHW wa kata hii ya Maweni. Nafanya kazi na shirika la Pasadit ambapo tunahudumia watoto wanaoishi mazingira hatarishi. Kwa hiyo leo tuko hapa shule ya Ummy Mwalimu, shule ya msingi Mkurumuzi, kwa ajili ya kuadhimisha siku ya lishe. Kwa hiyo tulikuwa na watu mbalimbali, makundi mbalimbali pamoja na wanafunzi, tulikuwa na wamama wajawazito, tulikuwa na makundi pia mbalimbali ya watu wazee pamoja na vijana. Tumepata elimu ambayo imetusababisha au itatufanya tuendelee kukua na kujua maana ya lishe sahihi.